Shalom, kwa majina naitwa Pastor Nee, nipo Kunduchi Beach na kuletea injili ya milele kwenye vipindi vyetu tunavyorusha YouTube, Instagram, WhatsApp pamoja na TikTok kwa ajili ya watu kujifunza kwa habari za injili ya milele. Na andiko letu la vision linatoka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 6 inayosema, nikamwona malaika mwingine akipaa juu ya anga akiwaletea habari ya injili ya milele wanadamu wanaokaa chini ya dunia, watu wa kila taifa, kila kabila, jamaa na lugha. Kwa injili hii haibagui, haichagui, ni ya kila mtu, mweupe, mweusi, mnene, mfupi, kila sampuli ya watu inayohusu injili hii. Na leo ninakuletea kutoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, nasema, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu, lakini mimi nilikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Hayo maneno yalikuwa ni ya Yesu, Bwana Yesu akiyasema alipokuwa hapa duniani, akiwapa kazi ya shetani na kazi yake. Pale mwivi manake ni shetani anayekuja kuchinja, kuharibu na kuua. Anaua ndoa za watu, anachinja maisha ya watu, anaharibu uchumi wa watu. Lakini Yesu anajitangaza live ya kwamba yeye amekuja ili wewe unayenisikiliza uwe na uzima kisha uwe nao tele. Kwa hiyo nipo hapa kukuletea uzima huu ambao Yesu amesema kwenye neno lake kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 35 na 51 na 57, akisema ya kwamba mwili wake ambao amesulubishwa pale msalabani ndio chakula kilichoshuka kutoka mbinguni kinachoupa ulimwengu uzima. Kwa hiyo nimekuja hapa kukuelezea kwamba Yesu kwa kupigwa kwake na kule kusulubiwa kwake ndio alikuwa anatoa dawa ya uponyaji kwa ulimwengu huu unaoumwa. Ulimwengu ni mjumuiko wa watu, maziwa, bahari, samaki baharini, kila kitu kipo ndani ya ulimwengu au ya dunia. Na Yesu Kristo ndio chakula cha uzima. Maana yake mtu anapomla anakuwa na uzima kwenye mapafu yake ikiwa anaumwa mapafu, kwenye kongosho yake ikiwa haifanyi kazi vizuri, uzima wake unapenya kila mahali. Ndio maana Yesu alifufua, aliponya viwete, aliponya vipofu, aliponya kila aina ya ugonjwa, hakusaza. Ukisoma Matendo ya Mitume 10:38 inasema habari za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu alimpaka mafuta na nguvu za Roho Mtakatifu, akizunguka huku na huko akiponya wote walioonewa na shetani. Kwa hiyo Yesu huyo leo hayupo. Alipokufa alifufuka, akakaa siku 40 na wanafunzi wake akiwafundisha namna tena ya kufufua watu wanaokufa kabla ya wakati wao, lakini pia akawaelekeza namna ya kutoa mapepo, namna ya kutoa magonjwa. Kwa leo Yesu hayupo na uwezo ukamwona, alishapaa mbinguni kwa Baba, ila utakutana na watumishi wake mbalimbali ambao wamepakwa mafuta kwa ajili ya kazi kama hizi. Mmojawapo ni mimi, niko mbele yako leo na kutangazia katika jina la Yesu Kristo. Kama unaumwa, unahitaji kukutana na neno la kweli la Kristo na damu yake iliyomwagika msalabani ili upate uzima. Injili ya milele itaanza kukuletea sesheni maalumu kwa ajili ya uponyaji, na uponyaji huu unalenga moja kwa moja magonjwa ya watu ambayo hayaonekani, yamejificha, yapo ndani. Akitembea mtu unaweza ukafikiri ni mzima, lakini kumbe ndani anaumwa. Mfano kansa, pressure, kisukari, uvimbe tumboni, huwezi ukaona, ila mtu ndani anajua anaumwa. Kwa hiyo nitaanza session hizo za uponyaji kwa ajili ya watu wenye magonjwa yasiyoonekana. Nimekutajia hapo kansa, kisukari, pressure, HIV, uvimbe tumboni, saratani ya matiti, saratani ya uzazi, yote uje nikuombee upate kuponywa. Lakini sharti langu ni moja tu, utakapokuja ili nikuombee, naomba uje na cheti cha daktari ambaye ameidhinisha kusema huyu ni ana HIV au huyu ni ana saratani kweli ya matiti au huyu ni kweli ana uvimbe tumboni, ili nikikuombea ukirudi tena kwa dokta yule yule akakwambie mbona uvimbe haupo, ili upate kuamini ya kwamba Yesu Kristo yupo na anaponya. Waibrania inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Nguvu zake zipo zinaponya hata sasa. Karibu tujifunze yote. Walete wagonjwa, lete rafiki yako ambaye unafikiri anaumwa, au kama wewe mwenyewe unaumwa, karibu ili tuweze kukuombea. Damu ya Yesu itakuwepo ili kusafisha magonjwa yote yaliyo ndani yako yasiyoonekana. Amen. Nawapenda. Shalom. Bye.